Utamu wa apply kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu haupo utamu. Kimataifa tu ndio unapatikana utamu.
Kiukweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi mnono ambao tumeupata hii leo, ushindi wa mabao 3 dhidi ya timu ngumu ya Mbeya City sio jambo jepesi hata kidogo. Unaweza ukawadharau Mbeya City kutokana na aina ya matokeo ambayo wanayapata siku za hivi karibuni, lakini huwezi kusahau ya kwamba hii ni timu bora kweli kweli, ina wachezaji mmoja mmoja bora kweli kweli. Hawa wakina Vitalis, wakina Ambokile, wakina Beno Kakolanya ni top player kweli kweli ambao wakiwa na siku nzuri wanaweza wakakufanya vibaya, lakini kwa kipekee kabisa mimi nimpongeze Beno David Kakolanya. Kusema kweli sijamuona siku nyingi, lakini nikiri kusema ya kwamba bado yupo kwenye ubora wake kweli kweli. Kama si Beno Kakolanya ubora wake hii leo, tulikuwa tunamtia Mbeya City goli 7 8 hakuna 9, lakini kwa ubora aliokuwa nao ameweza kuiweka na kuibeba Mbeya City mabegani mwake na hatimaye wakachukua chuma tatu. Sisi kwetu Simba Sports Club tunajisikia faraja na kweli kweli kwa sababu Matola ameendeleza ubora wake. Matola na tena mshaanza kusema taa amechoka au?
Bado
Usinikatishe bana.
Sisi taa tunazo hata
Hata mnazo eh? Ama ewa msinitoe mweusi, msinitoe mweusi. Umeona bana eh? Tunao furaha kuona Mwalimu Selemani Matola anaendeleza ubora wake na kuthibitisha kwamba yeye ni best coach hapa Tanzania, na inathibitisha kwa nini sisi mambo yote yanaweza kutokea, lakini Matola huwa hatumgusi kwa sababu tunafahamu ni kocha wa aina gani. Kuweka kumbukumbu sawasawa ni kwamba Matola akiwa kocha mkuu, yani mwenye maamuzi ya mwisho, final decision, amecheza mechi tatu. Amecheza dhidi ya Fountain, amecheza dhidi ya Namungo na leo amecheza dhidi ya Mbeya City. Mechi zote tatu Matola ameshinda mechi zote tatu na ameshinda mabao 3 with clean sheet. Huyo ni Selemani Matola Veron. Kwa hiyo tunajivunia kuona anaibeba Simba katika nyakati ngumu, lakini tunajivunia ushindi wa leo kwa sababu umekuwa ni ushindi wenye hadithi nzuri ya kuvutia. Kila mchezaji ambaye amefunga goli hii leo amefunga goli zuri lenye kutengeneza hadithi ya kuvutia kwa wanasimba.